Mambo vipi?
Aisee, salama.
Shwari kabisa.
Safi kabisa.
Baraka vipi?
Ah, kuna joto sana. Inabidi nipoze kwanza.
Unajua ukanda wa pwani kwa miezi kama hii joto huwa ni kali sana.
Ya sana sana.
Lakini hao mainjinia wanaweza wakatushauri wakati fulani tujengeje, yani hata kama umeme hamna tupate hiyo.
Hiyo ventilation wanasema.
Engineer ni mambo vipi?
Aisee, ni fresh kabisa.
Habari ya leo bwana.
Namshukuru Mungu.
Leo bwana, kwa sababu tuko na engineer inabidi tuone tunajadili masuala ya nyumba bora kwa gharama nafuu.
Okay, mimi naitwa Engineer Alan John na ni mhandisi katika fani ya ujenzi, civil engineer, lakini pia ni mbobezi katika masuala ya management ya miradi, kwa maana shahada yangu ya pili ni ya management ya miradi, lakini sasa na hivyo pia nina masters.
Okay. Shahada ya pili ni okay.
Okay, na masters ya construction management.
Mtaalamu kabisa huyu bwana. Kufikia level ya masters sio ndogo.
Na kwa umbea umbea nimesikia bado wanazidi kusoma.
Inshallah, Mwenyezi Mungu ni mwema.
Sawa.
Naam.
Sasa tunapozungumzia nyumba bora ni zipi?
Nyumba bora ni nyumba ambayo inafuata tuseme kwamba imesheheni vile vitu muhimu ambavyo vinahitajika. Kwa mfano, mara nyingi tunasema kwamba unapojenga nyumba lazima uangalie hali ya usalama, cha kwanza safety, lakini wakati huo lazima uangalie hali ya huduma, nyumba inatoa huduma aina gani, serviceability. Lakini wakati huo huo lazima uangalie cost, gharama.
Okay.
Kwa hivyo huduma ni kwamba nyumba imewekwa kwa ajili ya maradhi, kwamba mwanadamu ataingia atajistiri. Sisi tofauti na wanyama. Lakini pia wakati huo huo hali ya usalama, kwamba mvua zinapokuja au hali ya joto imezidi, je, nyumba inaweza kutoa matokeo sahihi kwa kile ambacho kukabiliana na hali ya kimazingira?
Hiyo ndo maana ya safety.
Hiyo ndio maana ya safety.
Kumekuwa na changamoto siku hizi. Watu unakuta washauri wamekuwa wengi ambao sio wataalamu. Ah, bwana unajua ukitaka kujenga nyumba gharama nafuu, lakini tunaona akishaanza baadaye gharama zinazidi kuongezeka.
Na nahisi mafundi huwa wanatudanganya sana mwanzoni. Kiukweli nyumba zote ni gharama nafuu sana kuanza kujenga. Ila ukiingia tu kujenga, kila siku wanakupangia gharama.
Sasa tatizo linakuwa lipi? Mimi nimeshashuhudia engineer ni mara nyingi watu wanagombana na fundi. Anaambia bwana, site yangu eneo hili hapa nipigie gharama mpaka za kumaliza labda kwenye level ya boma. Wanapozidi kuendelea utaanza kumwambia kuna kitu fulani bwana kilijitokeza. Sasa kwa sababu wewe ni mtaalamu, naamini utashauri kwamba inawezekana kweli kujenga nyumba bora lakini kwa gharama nafuu.
Ni kweli kabisa. Asante kwanza Bwana Mwakijola pamoja na Brother Baraka kwamba watu wengi wamekuwa na changamoto ambazo wanazipitia katika masuala ya ujenzi na hususan katika kuchagua ni namna gani ambavyo anaweza akatumia gharama nafuu kwa ajili ya kufanikisha jambo lake hususan katika masuala ya ujenzi. Sasa ujenzi upo katika aina tofauti tofauti kulingana na mawazo ama kulingana na namna ambavyo unaweza kushirikisha wazo lako kwa mtaalamu. Kila kitu kina mtaalamu wake. Ukienda hospitalini kuna madaktari, ukija pia katika fani za uhandisi utakutana na mainjinia, ukienda benki utakutana na wahasibu na vitu kama hivyo.
Kila eneo lina wataalamu wake.
Yeah. Katika hivyo vitu ambavyo tunakuwa tukivifanya katika kusaidia watu, mara nyingi ni lazima tunasema kwamba katika ujenzi umuhusishe mtaalamu ambaye anaweza kuwa amesomea katika fani hiyo, ana ujuzi na maarifa katika kipengele hicho.
Ana ujuzi.
Kutokupata mtu sahihi katika ujenzi pia ni changamoto, na ndio maana tumekuwa tunakutana na hiyo changamoto.
Okay.
Mara nyingi mtu anataka kujenga, lakini sasa kwa sababu ameshasikilia fununu fununu tu huko mtaani kwamba kuna fundi mzuri, kuna fundi mzuri, anaamua anachagua, anajenga nyumba pasipo na ramani ambayo imekaguliwa kitaalam, pasipo kufuata mifumo na taratibu za ujenzi, kuangalia eneo lake liko vipi na vitu kama hivyo.
Wanajamii wengi watu wanaingia gharama kubwa na ujenzi, nyumba zinakuwa mbovu kwa sababu hawa jamaa wamejifungia. Wamejifungia, yani hawako site, maeneo ya mtaani huko hatuwapati. Hiyo ndio changamoto mimi nadhani.
Na mtaani wakija site hawakai. Wanaacha mafundi wenyewe wanakuja kuangalia jioni tu kuangalia kazi.
Imeendeleaje?
Sasa mimi nimpe yeye wakati fundi nilimuona kila siku kwa jirani anajenga.
Na yuko pale anajenga, kwa hiyo lazima utamwamini huyo anayejenga kwa wakati huo.
Na ni kweli kwamba mara nyingi wahandisi walio wengi, labda pengine mtu ana mradi mmoja ama zaidi, anaweza akawa asionekane site, lakini kutokuonekana site haimaanishi kwamba kazi haiendi.
Kikubwa ni kwamba apate mpangilio sahihi wa mradi wake ambao amekabidhiwa na amekabidhi kwa mafundi ambao ni sahihi.
Kwa hiyo kuna utofauti hapa kati ya engineer na fundi.
Kwa sababu hata engineer akifika site mara nyingi ama hapana, sio kweli.
Mimi nadhani wote mafundi tu, wote si mafundi tu. Yaani tufafanue kitaalamu ipoje? Maana mimi engineer naona wewe ni fundi tu.
Okay. Engineer ni mtu ambaye amebobea katika fani hiyo, na engineer mara nyingi anakwenda kwa taaluma za nchi yetu ni kwamba fani ya uhandisi hususan katika fani ya uhandisi majenzi, civil engineering, lazima uende shule usome darasani, kae miaka 4, upate maarifa. Baada ya hapo kuna bodi ambazo zipo mahususi kwa ajili ya kusimamia uandamizi ya kuwafanyia hawa wahandisi, tunasema kama kwa lugha ya Kiingereza recruitment, ambapo wanafanya practice katika miradi mbalimbali kwa muda wa miaka 3. Kwa hivyo baadaye anapata certificate ambayo amesajiliwa. Huyo sasa anaitwa professional ya ERB, Engineer Registration Boards.
Ndio ile Board of Engineers. Hapo umeweka vizuri kwa sababu nilianza kupata wasiwasi kwamba awe na uzoefu, ubobezi. Ubobezi kuna mwingine, kuna mzee mmoja nilikutana naye siku fulani hivi.
Ndio.
Fundi huyo.
Fundi wanamuita engineer, hajawahi kusoma, yani alishashia darasa la 7 ila toka miaka ya 90 anajenga.
Ila unajua mtaa huwa udanganyi. Ukimuita mtu engineer ni engineer kweli kwa experience yake, kwa sababu tunajua kutofautisha engineer wa makaratasi na engineer ambaye ukimpa eneo limepinda bado anakutolea kitu kimenyooka. Sasa huyo fundi wako itakuwa ndo hao mainjinia kwa kuzaliwa.
Of course anafanya vizuri. Sasa lakini hiyo aliyosema ndio iko sawa kwa sababu yule anachofanya ni uzoefu. Lakini hawa wanajifunza utaalamu zaidi. Utaalamu unajua uongopi siku zote.
Mara nyingi tunasema kwamba fundi anaweza kufanya kitu site lakini hajui ni kwa nini anafanya vile. Kwa hivyo tafsiri ya kile kinachofanyika site lazima kiwepo na mtaalamu engineer.
Ala.
Ukimwambia kwa nini tunaweka ratio hii, hawezi akakupa majibu sahihi kwa nini tunafanya hivyo, au kwa nini tunapaka koti tatu labda
Kwenye ukuta.
kwenye ukuta kufuatana na eneo husika, ama kwa nini nimechagua rangi ya mafuta nikatumia rangi ya maji, au kwa nini nimefanya kitu kama hivi.
Badala ya ile ya maji ndio.
Kwa hivyo
Ila kijana ameshangaa koti tatu. Hiyo makoti ya kuvaa.
ndio maana tunasema hizo ndio lugha za
Umekutolea macho sana.
Wewe atakuja kuelezea.
kitaalamu ambazo yeah.
Sawa, pengine turudi kwenye hoja yetu ya msingi kwamba tunazungumzia ujenzi ambao utahusisha gharama nafuu lakini nyumba iwe katika ubora.
Ndio.
Tunazungumzia nyumba hasa.
Ndio.
Pengine unadhani ni vitu gani ambavyo vinapelekea labda nyumba, baadhi ya nyumba ambazo zinajengwa na watu ambao si wataalamu zinakuwa na gharama kubwa lakini ubora wake mdogo? Kama engineer, nadhani utakuwa umekutana na mazingira kama haya.
Ndio.
Pengine labda watu wamekulalamikia, bwana, nyumba hii nimetumia gharama kubwa lakini labda inavuja, inafanya hivi.
Nadhani huo sasa ndio tunapoingia kwenye dhana ya maarifa inapoingia. Mara nyingi kwa sababu mtu atakuwa amepata mtu wa mtaani na tayari ameshaingia naye mkataba wa ujenzi na yeye tayari ameshamridhisha kwa maneno yake kwamba hiyo naweza. Sasa mwisho wa siku unakuta kile kinachoenda kufanyika tofauti, lakini pia kinafanyika katika njia gani, methodology inayotumika kufanya hiyo kitu. Kwa sababu hata unapojenga nyumba kwa mfano, mwisho wa siku kuna hatua za ujenzi. Unapojenga kuna kujenga, lakini kuna kumwagilia nyumba, kwa sababu unatumia kemikali mbalimbali ambazo hizo kemikali lazima ziwe zinafanyiwa curing. Kwa mfano kama simenti, huwezi ukajenga usifanye curing. Kwa hiyo curing unaifanya kwa muda gani? Kwa hivyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo nimejaribu kutoa tu kama mfano, ni lazima vizingatiwe. Sio tu ujenzi wa nyumba holela, lakini wakati huo unapokuwa unafanya kazi yako ukiwa site, je, ufanisi ule umefanyika katika vitu vya aina gani? Material yanayotumika site,
Yaani material kwa namna ya wingi, ubora au
aina ya ubora pia, kwa sababu unapochagua lazima uangalie. Kuna mtu mwingine anaenda dukani anaambiwa kwamba bana, gharama hichi kitu itakuwa ni hii, lakini kuna gharama pungufu ya hicho hicho kitu kitapatikana hivi, lakini life expectancy, kwa sababu material yote yanakuwa na muda wake ambao yanaweza kuishi.
na swala ambalo linawakera watu mtaani. Mtu anajenga, amepangiwa hizo gharama, Baadaye mifuko inazidi kuongezeka. Sasa kwa uzoefu wako, hivi ni kweli zile gharama ambazo nyie kama wataalamu mkishachora michoro yenu ile ukasema hapo utatumia mifuko ya sementi 100, ni kweli zinakuwa hivyo hivyo au ndio yale mambo tena bwana, unajua ongezea mfuko mmoja bwana?
Kuna miwili ilibaki.
Unajua
Kwa utaalamu tunapoenda darasani tunapojifunza kama taaluma zingine zilivyo, kuna fixed budget na kitu ambacho unafanya estimate ya material unaenda kuyatumia site. Sasa katika yale material unayoyatumia site, mara nyingi unaongeza kidogo kwa ajili ya kubalance, kwa sababu kuna factor nyingi ambazo zinatokea site.
Kwa hiyo mnaongeza kidogo. Kwa ile ambayo mnakuwa mmemwambia mtu ni hiyo hiyo, sasa hawezi kuambiwa tena.
Unaongeza Yeah, na ndio maana nasema unapopata mtaalamu maana yake ni kwamba yeye anachokifanya anaongeza kwa maana ya kuna percent ambayo ni lazima uiongeze.
kidogo
Okay.
Ambayo ndio hiyo inayokusaidia wewe kuepukana na hizo purukushani nyingine.
Kuepukana na price fluctuation.
Yani hizo price adjustment zinazokuwa zinatokea site, kwamba ongeza mifuko miwili, ongeza mifuko mitatu, labda sijui kuna moja, mbili, tatu. Kwa hivyo unapofanya price adjustment lazima uconsider hiyo factor ili kuiepuka ukiwa site.
Sasa chukulia sisi ambao tunajenga kwa hela za vikoba mpaka mwezi wa 12 tunadunduliza.
Tunadunduliza mzee, unadunduliza dunduliza.
Na wewe wakati tunafanya price adjustment ulikuwa unamaanisha tunakupa mzigo wote au tunakulipa kwa awamu ya kwanza, pili na ya tatu. Wewe unajua utadjust vipi tupate simenti na kila kitu. Sasa mimi nataka niwe nakununulia mimi mwenyewe kama force account wanasema wenyewe. Unafanyaje na hiyo price adjustment?
Ni kweli kwamba tunachokifanya kwanza ni kwamba lazima client ama mshitiri, wewe ambaye ndio mmiliki wa mradi wako ama jengo, mara nyingi unapofanyiwa hesabu za jumla unapewa gharama za mradi. Baada ya kupewa hizo gharama za mradi, kulingana na mfuko wako ndipo utaamua ufanye maamuzi. Na katika maamuzi hayo, kwa kumuhusisha mtaalamu atakusaidia kwamba ukijenga mpaka fezi hii, hatua hii, unaweza ukasimama zeni ukajikusanya ukaendelea na ujenzi.
Ukamalizia.
Yeah. Na katika hiyo stage unayoambiwa kwamba usimame ni stage ipi? Hiyo stage ambayo unasimama, je, inaweza kukabiliana na hali ya kimazingira, kwa mfano mvua ama kitu kingine, na ujenzi wako utakuwa na muonekano upi?
Okay.
Ehe, kwa hivyo ni vizuri kwamba unapopata mtaalamu anakuambia labda phase ya kwanza utajenga mpaka msingi umemaliza, baadaye unaacha nyumba. Mara nyingi tunatumia misamiati ya Kiswahili ya kawaida ya mtaani, unasema kwamba unaacha nyumba au msingi unapumua.
Ipumue.
Ehe. Kwa hivyo baada ya hapo unayaona matokeo, kwa sababu mwisho wa siku dunia hii inazunguka hapa na pale, kama unavyoelewa kwamba katika ile mfumo wa solar system kuna revolution na rotation. Sasa katika rotation na nini, msingi unakutana na changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo inaweza ikaonyesha cracks ambazo unaweza ukaziona. Kuna wakati fulani mitetemeko hii ya hapa na pale ambayo ni vitu ambavyo ni vya kiasilia vinaweza kukuonyesha ni wapi unapopaswa ufanye marekebisho kabla ya kuendelea mbele.
Kwa hiyo ili tujenge nyumba bora kwa gharama ndogo, cha kwanza tuhusishe wataalamu.
Wataalamu.
Jambo jingine,
Jambo la pili ni kuangalia hapana.
Gharama.
Jambo la pili ni kuangalia aina ya material unayoenda kuyatumia site, ubora na viwango. Ndio maana unaona kwa mfano simenti unaweza ukaenda ukaambiwa hii ni 32.5, hii ni 42.5, zinatofautiana. Kwa
Hilo ni somo la siku nyingine. Tujue ratio hizo huwa zinatuchanganya sana.
simenti sana sana.
Kwa hiyo pia
Mimi nanunua tu yoyote, hadi simenti nanunua, kumbe kuna hayo mambo.
ehe, naam. Kwa hivyo lakini pia kuangalia muda, muda nao ni kitu muhimu sana.
Muda mara
Kila stage unapomaliza kujenga unatakiwa labda umwagilizie kwa muda gani, unatakiwa uiache nyumba iweje, eh? Kwa hiyo zile hatua unapokuwa ukizifuata na mwisho wa siku zinakusaidia wewe kupata kitu ambacho kwanza kitakuwa ni chenye ubora, lakini kwa wakati huo kitakuwa kina gharama nafuu, kwa sababu utaepuka gharama za marudio baadaye.
Hilo la msingi.
Ila bei zao utaweza sasa.
Changamoto hiyo tena, bei zenu za ajabu sana. Yaani unakuta anakwambia mimi engineer mshauri. Shauri utanilipa. Mtu akipiga hesabu fundi wa kawaida mtaani, hela ambayo ingemlipa kwanza hahitaji hata kuongea naye sana, yaani ndogo tu anamjengea mambo yanaisha. Utasikia kuna fezi 4. Hii phase ya ushauri utanilipa laki hela hizi, hii gharama zinatukimbiza kwenu. Vipi, unazungumziaje hilo?
Nadhani katika gharama ni soko huria. Hauwezi ukamlimit, kila mtu anakuwa na gharama zake ambazo anazitumia.
Upande wako sasa.
Kwa upande wako
Kwa upande
Wako.
una bargain wewe, tuongee hili au na wewe ni kama wenzio?
nakaribishwa, mimi gharama zangu ni nafuu ambazo nakuwa nazi.
Kwa hiyo una gharama ambazo tayari umezipanga au inategemea mtu akija, mtu alivyokuja kuja. Unajua kuna ile umekujaje kujaje.
Hapana, hapana, si kweli.
Kasema soko huria.
Mara nyingi unaangalia ukubwa wa mradi na namna ambavyo ushirikishwaji wake utakuwa hivyo. Kwa mfano, huwezi ukatoa estimate iliyo sawa ya mtu anayejenga ghorofa na mtu anayejenga nyumba ya kawaida.
Kwa hiyo tusitishwe na hizo gharama.
Ya gharama zinazungumzika na gharama ni nafuu sana.
Gharama zinazungumzika. Labda
Malipo ya kiserikali vipi? Ya watu wanajenga nyumba alafu serikali inakuja kuwadai kwamba hii ramani haikupita wapi, haikulipiwa, kulipiwa kibali hiki.
Naam.
Na nakumbuka kuna mtu alisitisha nyumba kisa tu mwenyekiti wa alisitisha.
vile vibali. Wa mtaa ndio anaambia wewe kibali umepata wapi?
Okay.
Watu hawajengi hapa.
Yeah, ni muhimu, ndio maana nasisitiza sana kwamba mara nyingi katika ujenzi wa nyumba bora nafuu, zingatia matakwa ya kisheria.
Okay.
Kwamba mara nyingi nyumba hizi tunazokaa
Na huo ushauri huyu mteja anapatiwa mapema.
anapatiwa mapema na ukipata na yeah.
Sasa hii nayo inakera, yani unakuta hujashauriwa. Kuna watu hawajui, sio kwamba wanataka kukwepa labda hizi taratibu za kiserikali, hapana. Hawajui, yeye anajua tu nina uwanja wangu mimi najenga.
Uwanja ni wangu, nimenunua mwenyewe, tofali zangu, sinajenga.
Umeona? Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu mnawashauri pia
Ya, tunawashauri anapokuja, kwa mfano unapoonana naye unamshauri kwamba okay, je, ramani iliyochorwa imechorwa na mtaalamu na pia imepitiwa na
na mamlaka labda zinazohusika, ndio.
mamlaka husika ambazo wanaweza kukupatia vibali, kwa sababu katika mamlaka hizo husika unazoenda ambayo ni serikali, tunalipa kodi, sisi wote ni wazalendo, lazima ulipie, kuna control number utapewa na mwisho wa siku utapewa ya, na ndio unafuu sasa unapoanzia, na hapo ndipo labda nisisitize, na hapo ndipo inapoanza dhana ya uzalendo kwa nchi yako, lakini pia kuepukana na gharama ambazo sio za msingi, kwa sababu atakuja mtu atakaribisha mazungumzo na namna hiyo, nadhani
Talipia na mambo yako yatakaa sawa.
Yes.
tunaelewa sasa hata compromise na vivyo ndio vitu ambavyo vinachochea hata katika masuala ya rushwa.
Ata compromise mazingira
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unagharamika kutoa gharama ambayo haukutarajia, ni kwa sababu tu uliamua kuchenga ule utaalamu wa wahandisi.
Na unajua kitu chochote unachofanya maishani kina changamoto zake.
sana.
Katika fani yako ya uinjinia toka uanze kufanya, changamoto gani unakumbana nazo?
Niseme tu hivi, changamoto ambayo tunaweza kuwa tunapata ni kwamba unaweza ukapata mhandisi ambaye ana taaluma, amesomea akakuandalia michoro vizuri, lakini aina ya mafundi unaoenda kuwatumia pia katika eneo husika nao inakuwa ni changamoto. Lakini sasa kwa sababu ya kulijua hilo, mara nyingi unakuwa na mbinu ainishi ambayo inaweza kukusaidia wewe ku overcome hiyo challenge, kwa maana kwamba utahitajika kupata mafundi ambao ni sahihi, lakini wakati huo huo kupata watu ambao wana taaluma nzuri.
Jamaa bwana. Yaani jinsi sisi tunavyolalamika na mafundi na wao wanalalamika.
Yeah.
Kwani chuo gani kinafundisha mafundi?
Okay. Unajua katika fani ya uhandisi unatumia local fundis. Tuseme ni fundi ambao
Sasa mimi hapo bado napata wasiwasi. Mimi nakupa mradi wangu kama engineer.
Si ndio?
Alafu tena unakuja kutumia
Mafundi wa mtaani.
Engineer hajengi, naomba niliweke sawa hilo. Engineer hajengi, engineer anatoa ushauri wa ujenzi na usimamizi wa mradi.
Anaanza kuja sasa.
Na hapo ndipo ambapo changamoto inaanzia.
kwani
Unaweza ukamjua fundi mzuri kwa kuangalia taaluma yake kupitia kazi anayoifanya akiwepo site.
Sasa hiyo umesema ni changamoto unakumbana nayo ya kwamba mafundi wakati fulani hawaeleweki. Kwa wewe binafsi kama engineer unawatoa wapi hawa mafundi?
Okay. Unajua okay.
Wanafanya interview.
Yeah. Okay. Nachoweza kusema ni kwamba Aina ya mafundi mara nyingi unawapata kwa kawaida kwamba fundi anapokuja anahitaji kazi lazima umpime, na ndio maana nikasema unawezaje kumjua fundi mzuri ni katika usimamizi.
Okay.
Katika usimamizi. Mtu wa kawaida hawezi kujua. Umwambie kwamba okay, hii nyumba tunaenda kujenga tunatumia aina hii ya bondi katika ujenzi. Umeona? Na tutafanya hivi, tofali itapangwa hivi, lazima timanzi ishikwe hivi, lazima kuna kitu hivi. Kwa katika vile vitu, engineer ambaye ni mtaalamu na mbobezi na mzoefu ambaye amesajiliwa na bodi ya maengineer ERB, professional engineer, anaelewa hivyo vitu. Akifika site anafahamu. Na pia inamsaidia hata kumuongoza huyu fundi akiwepo site kwamba utajenga kwa kufanya hivi, utafanya hivi, na mwisho wa siku italeta matokeo
Okay.
Okay.
mazuri.
Kwa hiyo namna hiyo ndio mnawapata.
Ndio.
Hiyo changamoto moja ya mafundi. Changamoto gani nyingine?
Changamoto nyingine ndio unaweza kukuta kwamba client unamshauri kitu fulani na mara nyingi anakuwa labda sio mwelewa. Sasa anakuja na zile ajenda kwa sababu ya uzoefu kwamba mbona hii tunafanya hivi, anakupa ushauri.
Na yeye anakupa ushauri.
Kwa hiyo mnakuta mnapeana ushauri. Kwa hivyo sasa kuto kujikita katika kusikiliza maelezo ya kitaalamu, hiyo inakuwa mara nyingi ni changamoto, na hapo ndipo sasa panapoleta mgongano maeneo mengi kwamba kwa nini hukufanya hivi ama kwa nini uliamua kufanya hivi. Sasa mtu kwa sababu hajafuata kile na anataka ajengewe kama anavyotaka yeye, mnapokubaliana naye unamfanyia kitu, baadaye sasa anapoyaona matokeo ndio anaanza kulalamika. Sasa unajua lawama huwa hazimpati mlengwa mara nyingi, ni katika nafasi ya kujitetea. Anaanza kusema maengineer wetu hawa, au mtu fulani au kaniharibia kazi, tayari ameharibu jina lako.
Ndio.
Lakini tukikubali kufata kanuni za kitaalamu na kwa kuangalia na kwa kuzingatia ushauri wa kitaalamu, tutajikuta tunaleta matokeo mazuri.
Mtu akitaka kukupata anakupataje? Ni mwajiliwa au na taasisi yako ambao mnadili na ujenzi, au anakupataje mtu akiwa na shida na ujenzi?
Okay. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bekamall, Bekamall Company Limited. Imesajiliwa na Bodi ya Wakandarasi Tanzania, Class 5 Civil and Building, na tunajikita katika kutoa huduma za ujenzi kwa maana ya kwamba tunatoa huduma za ujenzi katika ukandarasi, na hivyo tunafanya shughuli zote: uchoraji wa ramani, ujenzi, usimamizi, ushauri. Kwa hivyo mtu anaweza akatupata kupitia website yetu ambayo tumeianzisha ni www.bekamall.co.tz. Lakini pia kuna namba za simu ni 0625 016 026.
Sawa. 016 026
Tarudia tena 0625 016 026.
0. Naam. Engineer Alan John
Alan John.
Mkurugenzi huyu.
ni mtu mkubwa sana.
Ni mkurugenzi.
Na nakuomba sana mkurugenzi, kwenye mradi wangu wa kujenga nyumba utapunguza 30% za kukuhoji. Tubelane, hawezi kuwa mwana alafu anitupe nikajenga nyumba kwa gharama kubwa hiyo.
Kabisa. Japo sasa usimbane sana, ukimbana sana naye ataamua naye kanyumba kawe kwa kiwango chetu kile.
Ole wako.
Karibu sana ofisini.
Na mpenzi mtazamaji wa BWTV na BW Media, tulikuwa tunaongea na mkurugenzi lakini ni engineer wa masuala ya ujenzi.
Naam. Yes.
Tutakuletea vipindi hivi kila wakati, kila juma utakuwa ukipata vipindi hivi kujua hasa unawezaje kujenga nyumba iliyo bora lakini kwa gharama ndogo.
Lakini pia tutawaletea vipindi vingi vya aina gani za nyumba unazotakiwa kujenga, aina gani ya roof unatakiwa uzitumie, na namna gani nzuri ya kufanya decoration.
Yeah.
Yote haya utayapata hapa hapa.
BW Media, gharama nafuu, nyumba bora.
BWTV, BWTV.